Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji. Ni tunda ambalo linapatikana ulimwengu mzima na linapendwa na wengi, si mkubwa si mdogo. Ni tunda ambalo linapatikana katika ukubwa tofauti tofauti, rangi aidha ya kijani ama ya manjano, zipo pia rangi nyekundu. Vile vile tunda hili linapatikana katika jamii yetu ya Afrika Mashariki na watu wengi wanalipenda kwa sababu ni tunda ambalo lina manufaa. Karibu katika Nukta, na tunda lenyewe ni ndizi. Watu wengi wanakuwa na majina tofauti tofauti kulingana na ukubwa wake, kulingana na shepu yake na kulingana na rangi yake. Katika sehemu ya Afrika Mashariki kuna aina tofauti tofauti kulingana na hizi anwani tatu tofauti. Kwanza tukiangalia katika rangi ya kijani, kuna aina ya matoke ambayo inapatikana hususan katika nchi ya Uganda. Ni chakula chao ambacho wanakipenda kwa sana. Pia katika upande wa manjano kuna ndizi ambazo ukubwa wake ni kama kupata mkono, watu wanaziita bokoboko, na wengine watakuwa na majina tofauti tofauti. Wengine watakuwa na zile ndizi ndogo za manjano tamu sana, wanaziita kisukari. Ndizi hizi zote zina manufaa katika mwili wa binadamu, na manufaa yake pia yanaweza kulingana na rangi zake mbili tofauti. Rangi hizi mbili tukiziangalia ni kwamba kile kilichoko pale ndani ama yale yaliyopo katika ndizi za kijani sana sana sio yale yaliyopo katika ndizi za manjano. Ndizi za kijani zinakuwa na wanga nyingi kuliko ndizi za manjano, na ndizi za manjano zinakuwa na sukari zaidi kuliko ndizi za kijani. Tukiziangalia katika hii wanga ambayo ipo katika ndizi za kijani, je, zina manufaa gani katika mwili wa binadamu? Wanga ama kwa kimombo anaita starch ni muhimu sana katika kuleta nguvu kwa binadamu. Vile vile inakuwa na fibers ambazo zinaweza kusaidia katika kupitisha chakula katika mwili wa binadamu. Vile vile katika ndizi za manjano, ile sukari yake ya ndizi inakuwa ni rahisi katika kumenyeka na inakuwa pia ni rahisi katika kuchukulika katika mwili ili iweze kusaidia katika kupatia nguvu mwili wa binadamu. Ndizi zinajulikana kwa madini yake na madini ya potassium. Potassium ambayo inasaidia katika mambo mengi sana. La kwanza, inasaidia katika kukinga kutokana na maradhi ya moyo. Vile vile inasaidia katika kupunguza presha ya damu. Potassium ni muhimu sana katika kuhakikisha ya kwamba kila kitu katika mwili wa binadamu kinasonga ipasavyo. Wapo ambao watakuambia kwamba ndizi ama potassium inasaidia katika kuhakikisha kwamba kuna maji katika mwili. Wamependekeza wataalamu ya kwamba wakati wa kufunga, kabla hujafunga uweze kula ndizi. Maanake ndizi inaweza kusaidia katika kuhakikisha kwamba unabaki na maji katika mwili wako. Vile vile ndizi, na wataalamu wameweza kusema ya kwamba unapokula ndizi mara mbili au tatu kwa siku inaweza kukukinga kutokana na maradhi ya figo. Na wengine pia ukila mara 4 ama mara 5 kwa wiki inaweza kusaidia kukukinga kutokana na maradhi ya figo kwa asilimia 50. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunafaa tukitilie maanani. Vile vile ndizi zina vitamin C, na si vitamin C tu peke yake, hata folate ambayo inasaidia katika kukinga na maradhi ya mwili, maradhi mbalimbali kama vile maradhi ya meno ama maradhi ya damu. Ni jambo muhimu sana ili tuweze kutumia ndizi. Ni tamu na zinaweza tumika ama zinaweza lika kwa njia tofauti tofauti. Wengine watatengeneza sharubati, wengine watazipika kama vile matoke, wengine watazila vile vile zilivyo, ni kushambua tu na kutia mdomoni. Ni jambo muhimu na la rahisi sana kwa kila mtu. Na hii ni Nukta.